Kumbe nilikuwa nimesahau naenda kusoma.
Oh.
Mimi nimeingia kwa job sasa.
Mhm. Mhm.
Nikaanza kuplug. I started plugging for
Mhm. So shule, uliacha shule ama ulikuwa na attend classes?
I was attending classes at least in a week, na at least najiambia, ai, hata hii wiki acha siniende hata daro hata moja.
Ehe. Eh. Wow, moja.
Yeah, hata kamoja tu.
Wa.
So now remember, this is architecture.
Uh-huh.
This needs more time.
Yeah, sure.
Kila lazima ukuwe unachora.
Uh-huh.
It's about drawing, it's about sketches, it's about idea, it's about creativity.
Mhm. Sure.
Mimi nani cha. And remember nilijipeleka shule.
Mhm.
Sasa budangu anatumianga tu do, mimi ni ule mzae, hii wiki tumeitishwa pesa za pencils mpya, tuko na set mpya tunahitaji, kuna vitabu mpya tunahitaji na bili inakuja kitu ka 10,000. Niambia nitumie hiyo list. Mimi huyo chacha nitumie list nime. Alafu unajua ukiwa mkora, unakuwa mkora zaidi, unapata na wakora wako wenzako, naambia msee unitolee ile receipt. Ile receipt jo ile ya bank accounts nitolee jo. Ananiletea, ambia, dad, si ndio hizi nilikwambia nimenunua. Naona cha, nipigia picha receipt ya 10,000, but hiyo 10,000 imeenda kwa drugs.
Mhm.
Nimenunua manguo, nimenunua look, niko fresh.
Mhm. Mhm.
Yes.
Alafu sasa and the results hawakuwahi uliza kuhusu results. Kwanza tuanze, ulishaipata results?
Sasa hapo ndio shida in public university, so to say, is that there's this delay ya results.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kama mimi tulipata results zetu za first year nikiwa second year nikimaliza.
Mhm.
As in, unaweza pata our lecturers ni watu wanafunza more other universities within town. So huyu lecturer maybe alifeel hajalipwa poa ama there was some confusion pale kwa administration.
Mm.
So anakosa kuwapatia results, anaenda nazo. So results hazizi toka nusu hadi zile results zitolewe.
Mm. Mhm.
So there's this delay ya watu kupatiwa results and all through. So excuses ziko. Naambia mzae, bado results hazijatoka, hata uliza nani. So sinampatia namba pia like anasema, kweli bado hazijatoka.
Mhm. Mhm.
So ako ka excuse kange run for almost 2 semesters.
Wow.
So nili maybe got my results later na it was all bad.
Mhm. Mhm.
So ningeambia tu buda, nitajaribu next time, nitajaribu next time.
Mhm. Mhm.
Mimi nitajituma.
Mhm.
So yes.
Now you're into drugs.
Yes.
Now you've started being a plug. Hiyo sasa ni drug dealer, si ndio?
Yes. Drug dealer.
Yeah.
Yeah.
So ni nini ilikufanya uanze kukua a plug? Alafu hukuwahi shikwa, what I mean, what ulikuwa unafanya nini?
Yes, as in mimi nakwambia naye mama yangu tu maombi zake apewe sifa yake Mungu.
Mhm. Yeah.
I was escaping by yani ndo hapa akawiska, yani ndo polisi cha na mimi nimeingia pahali.
A wake up. Uh-huh.
Wameshikwa huku na labda mimi nimedelay, labda nimeingia choo na mimi na labda ndio wanashika watu.
Uh.
Or maybe wanashika watu kwa plot leo, mimi usiku siko, nimeenda kufanya shughuli zangu town nyingine. So all the time si ati sikuwa natafutwa.
Mhm.
Nilikuwa natafutwa juu nilikuwa najulikana. I was this guy, I'm a very social guy. Mi ni mtu napenda kujuana na wasee wengi.
Mhm.
And then I'm always a loving person. Mi sijui kuchukia mtu, mi sijui kuonyesha mtu madharau.
Mhm.
Because I've always been an only child. Na hiyo ndio attention yenye nimekuwa nikitafuta.
Mhm.
At least nikuwe kwa wasee wenye naweza kaa nao na niwaite mabro, masis, unajua hiyo design.
Mhm. Mm. Mhm.
So all through ningekuwa na msee niambie, we makarao wako wanakam, cheza rada.
Mhm.
I was plugging kwa hawe yangu, nilikuwa natengeneza cookies, weed cookies.
Mhm.
And I was supplying really much. Nilikuwa na supply vibaya.
Mhm.
Nilikuwa na mabeshte wangu wenye wangetoka Juja wanakam, wanachukua supply kitu ya 70 pieces.
Mhm.
And I was selling one at 50. So hao wanachukua wanaenda kusell kama 100.
Mhm.
So zinakuwa kama zao.
Mhm. Mhm.
So one of the guys got caught.
Mhm.
Akashikiwa Daystar. Wakamshika wakamwambia, we, hizi vitu unazitoa wapi? So through the altercation and whatever hizo maswali, akasema anatoa kwa msee fulani Ngara. I was sticking in Ngara, nilikuwa na park Ngara.
Mhm.
So yeah, wakaanza kunitafuta. So though pale Ngara Desai tuko wanafunzi wengi sana, we are so many.
Mhm. Mhm.
So kabla upate mtu wenyewe utakuwa umestruggle.
Ehe.
So wakaanza kunitafuta KCID, KCID, KCID.
Mhm. Mhm.
That time in school kuna strike. Strike ika happen, walikuwa wanataka kutoa VC.
Mhm.
Kulikuwa na shida pia ya malecturers. Na pia fees zinaongezwa na dean fulani adai sijui nini ama a certain department hawataki fees kuongezwa, hawaonekani. So the strike was so major.
Watu wakavunja vioo mingi sana, a lot of resources were spoiled. So ikatouch administration. Aya, watu wakasema hizi fines lazima watalipa.
Mhm.
Names were drafted. Names being drafted, waka include majina za madrug, drug lords ama maplug.
Mhm. Mhm.
I was one of them.
Mhm.
So mimi nikawekwa kwa gazeti pale.
Hey.
Sasa mimi nimeshikwa huku na ma-CID Ngara Desai, nimeshikwa, nimepelekwa cell. Majina zetu zimetoka kwa gazeti. Babangu, ulikuwa unataka kuona jina ya mtoto wako kwa gazeti? Angalia hapo page 2, ndio hiyo hapo, ndio hiyo. Yeni, angalia.
Uh-huh. So now it's the dad calling your mom.
Now is the dad calling my mom, jo, ona shida ndio hii.
Oh my. She must have been shattered.
Alikuwa amekufa moyo.
Mm-hmm.
I remember there was a time my father told me later ati wewe ulikuwa upeleke mama hospitali. High blood pressure, hakuli, anashangaa, jo, my only son, shida iko wapi? Nini mbaya na mtu hii? What have we not done? What have we not provided for him? Why is the devil this bad? Mbona ako na ubaya na mtu hii?
Mm-hmm.
So nakumbuka mamangu ameshinda akiniambia, uko na kitu ndani yako na shetani ajaribu kunyang'anya.
Mm-hmm.
If you don't take care, shetani atakumaliza. I remember this verse says, John 10:10, the devil comes to steal, to kill and to destroy.
Sure.
But I come to give you life in its abundance.
Mm-hmm.
So kabla ni realize hiyo life, mi nilikuwa nishanyang'anywa na shetani. Life yangu nimenyang'anywa. I was a bright student.
Mm-hmm.
Drugs imeni control. Niko cell saa hizo jo.
Mm-hmm.
Nimekaa pale miezi.
Mm-hmm.
Niko pale Central Police.
Mm-hmm.
Life nimetoka kukaa kwa a 20K house, nimekaa sa place yenye haifai, unapata. So nimekaa pale kwa masel, jo, nimerudi chini.
Mm-hmm.
Badala nikae pale juu, niko pale chini. So at all times nilikuwa nachukulia life imenipeleka from high to low. I was so depressed.
Mm-hmm.
So at the time enye nakuja kutolewa cell, nimekuja nimenyang'anywa vitu mob. At that time nimechukuliwa vitu kama a percentage of my life has been drafted out.
Mm-hmm.
I tried to realize that God bado ako na mimi. Nikaanza kufanya kazi za mitumba, kazi za kuosha gari, nimeanza kuuza miraa, nimeanza kufanya vitu zenye haziko.
Mm-hmm.
6 months later nimekonda.
Mm-hmm. Mm-hmm. So now hata huyuko UON, ulishapewa G.
Nilipigwa X.
And the dad na baba yako sasa.
Babangu aliosha mkono, akanipatia kama 500 siku fulani, akaniambia, wewe baki huko, mimi nimemaliza kazi yangu.
Ehe.
So all through my life nikiwa Nairobi, nimeachwa Nairobi, nimeachwa peke yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Umetoka kwa the 20K house.
Kwa 20K house, women mashuga mami hayuko tena, sina kitu ya kufanya, so na do nini jo, inabaki nimehustle juu bado niko kwa drugs.
The women are not there. Uh-huh. Mm-hmm.
I was an addict of cocaine, I was an addict of cigarette, I was an addict of codeine, addict wa mollies, zen, hizi mapills, kuber, miraa zilikuwa ndani.
Everything.
Everything was inside me cause tulikuwa tunakaa kwa single self ya watu saba, tuko watu saba kwa nyumba ndio tuweze kumanage ati tumekaa hiyo place, unapata.
Mm-hmm.
So at my time ndio ni realize jo pali niko, jo world imenipeleka from, yani mtu wa hoteli anapika hapa, hapa kando ni sewage, but mimi nitakaa hapo na nikule na nisahau juu vitu yenye nimetumia kwa mwili jo ni mingi, so hata hizi nionyesha. But I thank God juu bado nikisema maombi ya wamadhe yenyewe tuna big up, sikuenda hosi ati juu ya vitu yenye nilikuwa natumia, but pesa yote yenye nilikuwa napata, unapata tunaosha gari nganya, zinaitwa nganya zile matri za majiji, ndo hizo za Rongai.
Eh, mhm. Za Rongai.
So tunaosha hizi nganya, unapatiwa kitu ka 3 so 150 unapatia mse wa garage, unabaki na 150.
Uh-huh. Mm-hmm.
So unakumbuka 50 ni ya kukula, ile so ni ya drugs zako, ni for only that day.
Mm-hmm.
Na pale tulikuwa tunalala, ule msee ako lucky analipiwa na mzae, he was a student na alikuwa arifu yangu. So hakuwahi tufukuza tuambie dua, anaambia hapa hivi mko sheltered hapa, msitense, mnaweza come through. So thanks be to God, budangu God akanikamia through, akaambia budangu cheki tuma fare. But it took me 6 times nimedanganya budangu kunitumia fare.
Mm-hmm.
Nilikuwa nazikula kama vile siku hizi maslay queen wanakula fare, mimi nilikuwa nakula fare mbaya sana.
Ai, drugs. Eh.
So budangu aka give up.
Uh-huh.
Huyu mtu hataki kuja nyumbani, anaitisha pesa ya nini?
Mm-hmm.
So Ikabidi auntie yangu amecome through, sister mama yangu. Kuja akanitoa pale, akanipandisha gari, aka make sure nimepanda gari na nimelipiwa fare cha mpaka LD. Mimi mpaka mtaani. Nikaingia mtaani, wakaniambia, "Wewe unataka kurudi shule?" Nikaambia, "For now bado nimechanganyikiwa." Akaniambia, "Wewe, hii nyumba tukitoka tunatoka wote. Tukirudi tunarudi wote, hakuna mtu anabaki kwa hii nyumba. Si kila mtu ni mtu mkubwa, tunatafute zetu." So it was at that point that I realized, wow, nimekuwa mtu mbigi.
Wow.
Yes. So UN imemalizika, nimetoka Nairobi back to Eldoret. Yes.
Sasa alafu sasa your dad hakuwahi kuuliza urudi shule tena. Wewe hukuwahi feel kurudi shule and what happened ndo you went back to school?
Yes. Yes, so I think huku life yenyewe inakubit. Unakaa nje for a while, unaona ni kama watu wenye uko nao wanasoma. Mko home for like a holiday. Then watu wanarudi shule, unabaki saa umeshangaa, wenyewe watu wanasoma bado. Mse mwenye ulikuwa umemwacha shule amegraduate, unashangaa, ai jo, babangu sana ambia nini watu huko nje? Si nimepoteza jina ya mzae. Mzae alikuwa analingana na mimi. Sasa yeye yenyewe akikaa pale hata akichapa chupa zake, hata wakiongelea watoi wake ni tu anapinduka hivi anaangalia huku kando. Kwa sasa atasema nini jo? Nimemspoilia jina. Madhe huku naye tungeenda masherehe tuseme kama rorashio ama tumeenda kama chama fulani na tumeenda wote. Madhangu hata hizi taka tukae pamoja. Tunashuka kwa gari, madhangu anataka kukaa pale na mimi nakaa huko. Juu I was shaming her. So hiyo vitu ikani beat and I was the only son. So I had just to make an effort. Nikabongesha madhangu akaniambia, cheki, fanya hivi, amua jitafutie shule, ujitafutie admissions. Cause hata tukikutafutia bado utatuaibisha. So kuna time akuzo wangu alikuwa anatoka Kisumu, alikuwa narudi Nairobi. Akaniambia ni jump in, ilikuwa kama ka road trip. Bado mimi niko kwa drugs, tuko jaba, tuko jaba, tuko jaba. So tukapitia ravine huku nikaona maposta za intake Kabarak. Nikaambiwa kuna kaba huku, acha niangalie kama naweza pata ka intake. So nikatema jaba, meno safi pu, nikatema nikaingia chuo. So nimeingia pale, nimeingia admissions. Wananiambia umekuja kufanya nini? Naambia mimi nimekuja kutafuta shule. Wakaniambia ndugu yangu, kitu ya kwanza utafanya ni kunyoa hiyo nywele. Bado nilikuwa na dreads. Kaniambia nyoa hiyo nywele kwanza na ukuje ka hizo earrings hauna, umekuja ka uko fiti. So that was what happened. That is how I got myself into Kabarak.
Na wewe ulikuwa already, sasa hiyo ulikuwa usha decide unataka kurudi shule na uko settled, but bado uko into drugs.
Yes. Bado niko into drugs. So tuseme tu bado shetani hatokangi mpaka umkatae. Juu ukimlelea naye aendelea kukulea. Vile unasemanga ukimwalau aingize kamguu anakujanga na kichwa. Na ukifagia ile siku umejaribu kumtoa vizuri, wanakuja watu saba very strong. A very good army of their whatever mashetani wao. So nimekuja Kaba, nimepatiwa intake. Thanks be to God. So nimwambia mzae nimekam Kabarak. So that was on 2018 September. Nimepata intake Kabarak. So mi nimekuja Kaba bado na lifestyle yangu. Bado nachoma fegi. Bado nachoma ndomo. Kitu yenye nilikuwa nimereduce kidogo ni cocaine. Juu huku wenyewe ilikuwa ngumu kupata. Mi nimeishi jiji, nimeishi LD, najua place pa kupata pata. Nax is a new place for me. Alafu tumeingia Ocha. Jo huku ni Ocha jo. So nikaamua huku wenyewe itabaki nimecheza na vitu zenye najua. So bangi hai, fegi juu, pombe juu, lifestyle yangu mimi na madem ndani ndani. So nikamit dem fulani huku hivi, tukaanza maduka. Stories za tattoo bado nikarudi nazo and piercings and everything. Yeye alikuwa na deal na makucha. So badala nisome bado, mi tena niko busy.
Wow.
Yeah. So tunafanya biz huku naingia kusoma kidogo. Na chapa biz huku naingia kusoma. Na chapa biz huku kurealize mapenzi imeninyonya. Cha tumeingia kwa nyumba pamoja. Kabla ni realize buda wangu analipanga hostel huko nimemkasirisha, namwambia stories za kuhama, niambie wewe uliniambia unahama, wewe utajilipia. So mimi na huko hostel shule akafunga. Stories za funds na kasi pocket money akafunga. Ikabaki mimi nijitegemee. So si tukaingia hustle sana umdem. Tumehustle, tumehustle, tumehustle all those years. At least na attend chuo. Juu Kabarak jo is a strict school. Biblical perspective.
Yeah, sure.
Ndo hiyo design. So all through nimekuwa kuchop but bado niko kwa business into drugs. Ndio niweze pia kujisupport. So last year on July tumekaa a place inaitwa Masinjeri. Tunaendelea kulipa nyumba.
But corona imekuja from January last year. Imegonga watu kila mtu chini. Business yenye nilikuwa nategemea, sorry. Business yenye nilikuwa nategemea wote imeanguka yote chini. So ika have tu tufanye aje? Tumerudi mtaani. Nikaambia huyu mdem cheki yenyewe hapa pale imefika, acha tuingie mtaa. So tukaingia mtaa. Tukaanza tena kuanzia zero. But thanks, I think that was where God called me to. Nikarudi home. Nikaambia mokoro wangu Jomadhe, yenyewe pole. Najua nimefanya makosa 1 2 1 2, I've disappointed you in some way and I'm sorry. Akaniambia, my son, God has already forgiven you. Kama umekaa mkuomba hivyo msamaha, mimi najua God ashakuforgive. So right now you'll have to change your ways, you'll have to change how you think, how you do things for you to get at least trust yetu back. So nikaambia ina noma, I'll do anything for that thing to do. Nini ndio nipate hiyo trust yenyu na respect. Juu mzee wa mine alikuwa ameosha mkono kwangu. Seriously, alikuwa sha give up. But life is good. At least nikaanza kurudi kwa madhangu na hiyo story za Bible. Recently sasa niko mtaani, bado niko na madrug zangu, niko tao. Niziko kwa nimenunua bangi zangu ka slips tatu, nimenunua figi zangu mbili, naingia mtaani sasa. Nimetoka tao. So kuingia tao, tunatembea hivi tao, kitu ikanipiga, like it was a strike and I felt so painful. Nikapigwa hapo nikashangaa nini. So kuamka kuangalia, I just started crying. I was in tears. What I was crying about was that wasee kando yangu wameforget why love is there, why Christ died for us. Watu wanalia corona inakuja, disease inaongezeka, people forgetting the reason why. This was back vile God alikuwa ametuma watu huko Israel. Akatuma plagues huko Egypt. Ndio watu wajue nyinyi mmenisahau. Pale watu wanajaribu kupraise God but hawampraise. Sunday disease imekaa. So naangalia pale kuna bank fulani inaitwa Standard Chartered. Very big bank. Iko glass everywhere though. And then kwa barabara just kando ya highway kuna wasee kwa ukuta hiyo bank kuna street children, kuna mama wameshikilia watu hivi wadogo na wamekelea pale kamkebe ka kuomba do. Kuna wengine hata wanataka tu maji, hata kama maziwa tu. But hii bank imechungwa na maaskari. Maaskari wanapatiwa thao hapo per day, achunge pesa za watu. I was like, so seriously,
God ali open your eyes.
Ali open. So that's how I was tearing up. Remember nilikuwa na drugs zangu. So mi kuingiza mkono pia bado nikakumbuka what, I still have these drugs. Nikazitoa and I crushed them. Not even realizing that I am leaving these drugs for good. Nikakimbia mtaa very fast. Kwetu si mbali na tao. Nikakimbia mtaani. Mama yangu akashtuka vile nimekaa mna hyper. Namwambia, hey mom, hao watu wanajiita mapasta sijui manini, hao watu wa praise God. Cathedral iko na parking kubwa hata kuliko church yenyewe. Kwani tuna praise Mungu ama tuna praise watu wenye wako na magari? What is supposed mama yangu akaniambia, hey, chill, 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 relax. Inaonekana wewe umeitwa a Damascus call. Kama yenye Paul alipigwa, wewe yako ni go, utafanya hivi, mimi siwezi kuguide.
Yeah, sure, it's true.
Itabaki nimekuguide na a spiritual father ama watu wenye wanaelewa all this. So that was in July 28th. That was when I left drugs for good. That was when my addiction for cigarette, my addiction for weed, my addiction for cocaine, my addiction for drinking alcohol, my addiction of women and all. I'm counting like 10 months, 9 months clean.
Wow. Wow.
Na sijawahi pata hiyo attack because si ati nimelegeza tu sifanyi kitu. It's because after being cancelled, after being going through this anointment ama kudeliviwa, after being delivered, I was anointed na hiyo mafuta. Nikaambiwa cheki, ndio sasa ukue hapa in the kingdom of God. Since salvation is a lifelong process of restoration and healing, day in day in you have to be in spirit. Lazima utafute, juu unapigana na spirits. Lazima utafute guidance strong. Lazima utafute kukua kwa Mungu kila day. So me and my Bible very close. Me and the people who praise God tuko very close. Nikaanza kujiunganisha na watu wenye wako kwa God kila time. Naenda church services, naenda machama, naenda prayer meetings, naenda fellowships, naenda ministry kama watu wanaenda sijui wapi tunaenda. I just wanted to be close to these people because being close to them at least shetani hawezi come. So that is how I grew strong and that is how nimekuja Kabarak juzi this year, 2021 nimekuja very fast, nimeenda pale nimesema mimi nimeokoka jo na sitaogopa ku praise God.
Vile tu Ephesians 6 18 10 to 18 nasema the armor of God.
Mm-hmm.
You have to be ready to spread the gospel, ready to wear the feet, the gospel.
Mm-hmm.
Uspread kama mse mwenye umepatiwa hiyo neno.
Mm-hmm.
So every time I thank God because ananishield na faith.
Mm-hmm.
Shetani akijaribu 1 2 1 2 ananipushia ma arrows, nazitoroka because I'm being close to God.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Wow.
Yeah.
And wow, it's just amazing.
Yes.
I just love the way God ali turn around things. I just love the way ali yani hata haiwezi ku explain.
Yes. I know.
It can never be explained because ukiambia mtu, "Ah, uliacha drugs za one day," and ako like, "Ai, hapana, this is not true."
I know. I know.
But the God we serve, he is very faithful.
He's very faithful.
So I want you to talk to that person out there as we finish.
Yes. Yes.
I want you to talk to that person who's struggling out there, ana struggle na drugs, ana struggle na sexual immorality and stuff.
Yeah. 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 Yeah.
I want you to talk to that person and tell them.
Yes. Okay. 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 My youth. So, hii generation yenye tunaishi, it's a tough generation cause kama utumie bangi, kama una madem, kama hujui kufanya anything, wewe ni mtu wa ocha. Wewe ni mtu wa ocha. Kama hujui kuchoma fegi, kama hujui kukaa na wasee wenye wanajua hizi vitu za dunia, wewe umefiat. But this is what I'll let you know. Hakuna msee saizi amefika place enye anajua God kama anatumia hizi vitu. It's possible for you to leave these things. Si lazima uende rehab. Me never stepped kwa rehab. Mimi sikuwahi kubali vitu yenye nilikuwa naambiwa na watu. I never, because nilikuwa najua kama God ndio amenisave pali niko, basi naweza shikilia watu wawili watatu niweze kuonyesha pia God anakupenda. God pia anakumind. Juu yeye ndio alikucreate.
Mm-hmm.
Yeye ndio ule msee mwenye alikubring kwa world. Psalms 139 inasema jo, anakupenda even before days were called days. Hata before ukue msee pale made in secret, he knew your frame. So this is what I'll encourage you. It's possible for you to change. It's possible for you to move from where you are to a place of glory. God anataka kupatia vitu mob. But ukitumia hizi vitu kujidanganya na hii generation yetu, bro, sis, jo, hatutafika hiyo place. God anatupenda na anatudai. So tukue wale wasee, tukue wasee wenye tunapenda God, tunajua wasee wenye, tukue wasee wenye tunaheshimu God more, na God atatulove. Juu hii generation ni yetu, na change hata ya politics. Kaa tunacheki vile politics ina go through, si ndio tutakuwa hiyo change. But usijieke kwa hii drugs jo, zitakuangusha jo. Utakufa. Mimi nilikuwa mthick mbaya, nilikuwa mbigi. Trust me, hao mama theo aliniacha in a day. Hakuna kitu yenye niko nayo saizi apart from God's love. So na kuencourage you wasio huko nje. Feel loved, feel blessed. Amen.
Wow.
Yeah.
Wow. Thank you very much. Thank you, Antony, for finding time to come.
Pleasure. Pleasure.
Your story has just touched me. It has really blessed me.
Yes. Yes, yes.
And we thank God for you. We thank God for what He's doing in your life. And I pray that He'll continue to hold you and atakusaidia usi backslide.
Amen.
And I also pray that atakusaidia ku reach out to many people.
Yes, yes.
Wale watu wenye wako huko nje, watu wenye wana feel like kama wanataka ku give up.
Yes. Yeah, yeah.
Asante sana. Mungu akubariki.
Kubariki pia.
Amen.
Amen.
Thank you very much for watching SJ News. I hope that you will be blessed by, you've been blessed by this story. If you have a story to share, please contact us at SJ News. Subscribe and share this content.